Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Machi 28 mwaka 2023 ni siku nyingine ambayo mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mwita Mwikwabe Waitara amezungumza na waandishi wa habari. Ishu kubwa ni kuhusiana na masuala ya kuweka beacon kwenye mipaka ya hifadhi ambayo ilikuwa akipigia kelele bungeni. Na leo baada ya kukaa na waandishi wa habari amelalamikia kuhusu serikali ya mkoa wa Mara kwa kutomshirikisha katika zoezi la uwekaji wa vigingi vya mipaka katika eneo la hifadhi ya Serengeti. Waitara amezungumza na waandishi wa habari akilalamika leo Machi 28 mwaka 2023, na hii ni akizungumzia kuhusiana na hilo jambo ambalo limemuumiza kwa kiasi kikubwa ambacho yeye anasema serikali ya mkoa imemweka pembeni. Ikumbukwe kuwa zoezi hilo la uwekaji wa vigingi linaendeshwa na mkoa. Zoezi hilo ni utekelezaji wa maelekezo ya kamati ya mawaziri 8 ambao walizunguka maeneo zaidi ya 97 yenye migogoro. Mengi yamezungumza kuhusiana na zoezi hilo ambalo linaendelea huko mkoani Mara, hasa katika jimbo lake la Tarime Vijijini. Na hii hapa ni sehemu ya video ya mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mwita Mwikwabe Waitara.
Mimi juzi nimeenda kwenye ziara, mwenyekiti wa Wazazi Taifa amefanya mkutano Tarime mjini, nikaenda nikashiriki mkutano. Nimeondoka nikiwa Mwanza Airport saa 6 usiku, nikapata message katibu wa wilaya ananiambia, ananipa taarifa kwamba tulikuwa tufanya kamati ya siasa Jumatatu, lakini mkuu wa mkoa anaenda Nyanungu kuzindua uwekaji wa beacon, kwa kamati ya siasa tutafanya Jumanne. Nilikuwa naarifiwa kwamba mkuu wa mkoa anaenda Nyanungu, eneo ambalo nasema lina mgogoro tangu mwaka 68. Anaenda kuzindua uwekaji wa beacon, na kwa hiyo zoezi la kuweka beacon litaendelea. Mimi nilipo asubuhi yake nikampigia simu mkuu wa mkoa, nikamwambia nilipokuja kwako tulichokubaliana ni kwamba niende kuambia wananchi kwamba msubiri, tutafanya vikao, mtashirikishwa kabla ya kwenda kuweka beacon. Sasa kwa nini umeniambia nimeenda kutoa kauli ambayo ni ya uongo mbele ya wananchi, alafu wewe unaenda kuzindua beacon kesho na mimi sipo na hamjanialika? Lakini nilipompigia simu mwenyekiti wa kijiji akaniambia yeye yuko Butiama amefiwa mtoto dada yake na walikuwa wanazika jana. Nikaongea na diwani akaniambia na mgando yuko mgonjwa yuko Bugando, na mpaka leo asubuhi ananiambia yeye hakupata mwaliko wote ule. Viongozi wa chama hawakualikwa. Bado nikaongea mpaka kina Sagini naibu waziri, nikaongea na waziri mkuu, nikawaambia kwamba pale kuna mgogoro, lakini kata zingine zipo ambazo wananchi walishashirikishwa wakaridhia. Kwa nini wasianze kuweka beacon kule? Wanaenda kulazimisha kuweka beacon ambako viongozi hatupo, hatukuwashirikisha wananchi, ambako wameshawatamkia kwamba wanajenga hoteli za kitalii. Kwa watu wanaamini kwamba ile eneo limeshauzwa, wale wananchi wanataka waondolewe kwa nguvu ili waliuze, kwa sababu ni view nzuri kwenda kwenye hifadhi ya Serengeti, ili watu wakimbizwe katika eneo. Na yote ya kushauri pamoja na kumkaripia mwenyekiti wa CCM wilaya mbele ya kupiga kura wake, alienda katika eneo la tukio akiwa peke yake, kwa maana ya watu wa serikali wenyewe. Hakukuwa na uongozi wa tawi wa chama, hakukuwa na uongozi wa CCM wa kata ile, hakukuwa na uongozi wa vijiji vile, hakukuwa na diwani wa ile kata, sikuwepo mbunge. Alienda akazungumza akasema mbunge na wenzake ndio wanakwamisha zoezi la kuweka vigingi. Anasahau kwamba tulikubaliana na mimi nikafanya mkutano kwamba watu watashirikishwa, lakini akaanza kuweka vigingi kwa nguvu. Sasa amezua matatizo mengi. Moja ni kwamba watu wameamini kwamba pale wanakuwa treated as if sio binadamu. Lakini la pili ni kwamba wanadharaulika sana. La tatu, wanafanywa kama ni wakimbizi katika nchi yao. Na la nne, wanaunganisha kwamba kumbe matukio yote ya kupigwa risasi, ng'ombe kukamatwa, kutaifishwa, nyumba kuchomwa, mazao yao kufyekwa, kumbe haikuwa bahati mbaya, ni dhamira kwa tukio la jana. Lakini mbaya zaidi, amesogeza mpaka karibu zaidi na wananchi, hata kinyume na matarajio. Maeneo hayo watu walikuwa wanalima, walikuwa na nyumba zao, sasa ameenda ameweka vigingi katikati ya mashamba. Kwa hiyo nimeambiwa kuna taharuki, watu wameanza kuuza mazao kwamba ataenda kupigwa, kukamatwa. Sasa na hakukuwa na mjadala wote ule kwamba mimi ndo mbunge wa lile eneo. Mimi msimamo wangu ni kwamba ile ahadi aliyonituma na tulivyokuwa na viongozi wa kwamba wananchi wale watashirikishwa kwa zoezi la kuweka vigingi ambalo limeanza jana, kwangu mimi ni batili na siliungi mkono kwa gharama yoyote ile. Sipo tayari. Kile ambacho tulikubaliana kwamba alijua kama nadanganya, wangeniambia kwamba hawatawasikiza watu, nisingewaambia watu.
Ningewaambia serikali imesema haitawasikiliza na mkuu wa mkoa ameweka mguu chini kwamba hatawasikiliza. Lakini kwa kuwa tulikaa kwenye vikao vya bunge wote wa mkoa wa Mara tukiwa Bunda, tukafanya mkutano mkubwa viongozi wote wa chama na serikali kwa Mzee Gachuma kule Bokenye akiwepo, tukakubaliana kwamba kama kuna jambo kwenye eneo la matatizo lazima viongozi husika washirikishwe na wote twende site. Kwa maana kuniambia najua nipo bungeni kama zinaendelea, kwa lazima nipate taarifa ni advance ili niweze kupanga ratiba, niage bunge, niende site na wananchi waalikwe katika eneo hilo. Kwa mimi siungi mkono chochote ambacho amefanya jana na nasikia na leo anaendelea, mimi siwezi kuunga mkono. Siwezi kuunga mkono leo, sitaunga mkono kesho wala kesho kutwa. Mpaka tujadiliane. Na kwa hiyo mpaka unaowekwa sasa ni mpaka wa mkuu wa mkoa, ni mpaka wa Senapa. Kwa sababu hata walikuwa na vigingi ni watu wa Senapa. Wananchi wa Tarime vijijini kwenye kata za Goronga, Nyanungu, Kuyancha, Nyarukoba haungi mkono hiyo hoja ambayo inaendelea. Lakini jambo la pili ni kwamba wananchi wasiende mkutano wowote katika eneo lile ambao hauna mwenyekiti wa kijiji, hauna diwani, hauna mbunge, kwa kuwa wakienda watahalalisha haramu kuwa halali. Wataenda kwenye mikutano, watapigwa picha, watakuwa posted, watakuja kuandikia kizazi kwamba sisi tulishiriki mkutano huo. La tatu, kwa mazingira ya Tarime, nikiunga mkono vigingi ambavyo vimewekwa kihalali kwa nguvu, kwa mtutu wa bunduki, kwa kutisha watu, kwa kunidharau mimi kama mbunge wao, maana yake kizazi kitaambiwa kwamba wakati Waitara akiwa mbunge wa Tarime vijijini na Ngicho akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime, sisi ndio tuliuza watu wetu. Mimi hiyo dhambi sipo tayari kuunga mkono kwa gharama yoyote. Lakini la mwisho niwaombe wananchi wangu wa Tarime vijijini, mkutano wowote utakaoitishwa na viongozi ambao sio wawakilishi wetu na sio wenyeji wa eneo lile, ambao hawana uchungu na sisi, wanatuona kama ni wanyama, wananchi wetu wasiende kuunga mkono wala kuwasikiliza. Na mtu yoyote atakayeenda, mimi nitaongoza kumtangaza kama ni msaliti kwa watu wa Tarime vijijini, ni msaliti wa Wakurya na si mwenzetu. Labda tafute nyingine ya kuishi. Mimi hiyo ndio msimamo wangu na rekodi yangu kwa sasa. Maelezo mengine yote mimi nafuatilia kwa karibu kinachofanyika pale. Watu wanakamatwa, watu wanapigwa. Diwani wa ile kata aliwekewa silaha shingoni. Diwani wa Chama cha Mapinduzi wakati wameenda kufanya mkutano alipojaribu kuhoji, waliweka silaha shingoni kwake. Alafu waliwekwa under custody. Yaani walikuwa wanakagua mipaka, diwani wa kata husika akiwa chini ya ulinzi. Na niliwaambia diwani amelalamika na anasema anataka kujiuzuru diwani. Nikawaambia muite diwani, mshushe ile tempa ambayo anayo. Haya ni maeneo ambayo lile jimbo limeongozwa na upinzani kwa miaka 15. Kama nilivyosema, ukichukua changamoto za Komalera, za fidia ya Nyamongo ambao kuna kata 5, ukachukua karibu kata 9 za mgogoro wa mpaka wa Sirari Sibania, ukaongeza hizi kata zote 8 10 kwenye tarafa, huwezi kushinda uchaguzi. Wale watu walinichagua kwa sababu wananiheshimu sana. Walinichagua kwa sababu ni chifu wao. Walinichagua kwa sababu nimewajali sana. Ni miongoni mwa vijana wa Kikurya wachache waliosoma na kurudi nyumbani.